Mizizi Wikendi, shukrani za dhati kwa kuzidi kukaa nasi. Jaji Mkuu David Maraga amewataka majaji na mahakimu wote kufanya hima na kuhakikisha kwamba kesi ambazo zimechukua muda mrefu kotini zishughulikiwe haraka ili kupunguza kesi ambazo hazijasikizwa mahakamani. Akizungumza akiwa kaunti ya Vihiga alipokuwa anashuhudia kufunguliwa rasmi kwa mahakama ya Vihiga, Maraga amesema kwamba kujivuta kwa kesi hizo kumefanya Kenya kupoteza wafanyabiashara mashuhuri ambao wangependa sana kujenga uchumi wa nchi ya Kenya. Wakati huo huo, ameiomba serikali kuu kujaribu kuwekeza katika koti 56 ambazo zimo nchini, matamshi ambayo yameungwa mkono na naibu gavana wa Vihiga Patrick Saisi.
You are doing very well to bring services closer to the people. But as you do that, these people have many problems because poverty levels have gone high, and the reason is that there is too much corruption.
And as you know, in economics, we have scarce resources. When we ask the judiciary to expand its services to its people, and we don't give them enough money to do that, we are lying to ourselves.
Kama hapa vile tumekubaliana na tunakubaliana kufika mwisho wa mwaka huu, sitaki kuona kesi ambayo iko zaidi ya miaka 4. Kwa hivyo wale mawakili please tusaidie tuendelee kuleta hiyo makesi chini. Hapa Kenya tunataka investors wakuje, na investors watakuja kama tutakuwa tunafanya hiyo makesi upesi iwezekanavyo.